Fahamu vibaya, ndevu kuzitengeneza si makosa, kuzinyoa ama kuzikata, unaelewana? Kuzinyoa ama kuzikata, hayo yatakuwa nini? Ni makosa. Lakini kuzitengeneza ndevu si makosa. Una kijitana chako mwenyewe na sawa, unaziweka sawa, na kikasi chako kidogo kilichozidi huku no sawa, ile itakuwa hakuna kosa, lakini kunyoa itakuwa ni makosa. Tunaelewana? Ibn Uthaymeen alipata ugonjwa wa mapele, sawa, akashauriwa kwamba ugonjwa ule ili upoe basi achomwe sindano, kisindano hiyo itasababisha ndevu zake zitoke zote na hazitoota tena. Hajakubali. Ukisoma historia ya nani, Ibn Uthaymeen rahimahullah, Allah amrehemu, hajakubali kwamba aende akhira hana ndevu hata moja. Kwa hiyo kuzitengeneza si makosa, kuzikata ovyo makosa, kuzinyoa ndo makosa kabisa. Tupo katika dini hapo, hatuoneani haya, tunapigana kwa nyundo kubwa ile ya miraba minne. Mimi nampa walimu hapa, mimi kwa hayo sifumbi macho, napiga tu kwa sababu yana dalili. Sawa, hapo simuone mtu haya hata dakika moja, hata kama sitoitwa tena hapa msikitini. Haya ndo kawaida yangu hiyo, lakini kwa swala lilotajwa kulifumbia fumbia macho tena kuoneana haya, hapo tusioneane haya jamani. Tusioneane haya kabisa kabisa. Na wala shetani asikuchezee, zinawasha. Mbona hapa panawasha hupang'oi? Hapa panawasha mbona hupachinji? Hapa panawasha mbona hupachinji? Ili upasiwashe tena. Si mnanielewa? Shetani hutuchezea sana kwamba zinawasha. Ni mtu ananyoa kwamba zinawasha. Kama kuwasha ya mwili mzima una nini unatokea kuwasha hapo pahala. Sasa pale mbona husemi kwamba ngoja nipamege hapa ili pasi niwashe tena. Shetani tu yule anatuchezea Waislamu. Kwa sababu Waislamu wanapokuwa na haiba yao ya madevu yale, shetani anaogopa, anatishika mpaka makafiri wanatetemeka bana. Ndevu tu. Na hata kwenye mulaaba mnafanya hivi mgongoni kule kwenye mazia hii, yani weye. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.